Mambo vipi? Natumai unaendelea vizuri. Nasi tuko poa kabisa hapa. Siku nyingine kuna kucha. So jana nilizungumza kidogo kuhusiana na uchaguzi unakoelekea, hasa baada ya kumalizika kwa Labor Day weekend, na moja kati ya watu ambao wamekuwa very selfless wa kuweza kushare video na audience yake alikuwa ni brother Frederick Bundala. Kwa hiyo kupitia SNS tukapata swali kutoka kwa ndugu yetu Nathan ambaye alitaka kusema kwamba anasema anataka kujua, akasema kaka Bundala, tunaomba uchambuzi wa kina wa kura za wajumbe maalum wa Marekani. Ni kina nani, wanachaguliwaje? Je, kwa mfano mgombea akishinda jimbo anachukua kura za wajumbe zote au inakuwaje? Au kila mjumbe anachagua mgombea anayemtaka? Tunaomba utusaidie. Na kisha akaja hapa akaniambia akasema, bro, utusaidie kuhusu hao wajumbe maalum. Shukrani sana Nathan, na nafikiri hiyo ndio hasa kwa nini tunafanya tunachokifanya, kwa sababu tunataka kushirikiana nami. Nasema pia big up kwa brother Skywalker ambaye ameweza kushare ujumbe huu pamoja na wadau wengine, na tunapopata maswali kama haya basi inakuwa ni faraja kwetu pia. Nianze kwa kusema kwamba huwezi kuzungumzia wajumbe maalum, tunazungumzia electors bila kuzungumzia uchaguzi wa Marekani. Uchaguzi wa Marekani ni kati ya uchaguzi ambao unaweza kusema ni wa ajabu sana, uchaguzi ambao ukiufahamu unaweza kukufanya wewe uwaze na kuuliza kama hawa watu kile ambacho wao wanakitafsiri kama ni demokrasia kinawapa uhuru wa kuweza kuzungumzia demokrasia mara pengine popote pale. Kwa hiyo nitakwenda katika maswali ambayo nimeandika hapa katika karatasi yangu kuweza kuyapitia vizuri maswali ya ndugu yetu Nathan. Lakini kwanza nikwambie kwamba uchaguzi wa Marekani kama nilivyosema ni moja kati ya uchaguzi wa ajabu sana, ambapo Novemba 5 mwaka huu tutakwenda kupiga kura. Tunapiga kura kwa rais, lakini hatumpigi kura rais. Tunapiga kura kuwachagua watu watakaokwenda kutuwakilisha, kumpigia kura yule ambaye tunaamini kwamba tumempigia kura. Sijui kama naeleweka. Kwa sababu mnapopiga kura, licha ya kwamba picha inaonekana ni ya rais, lakini hamumchagui rais. Mnachagua wale wanaitwa electors, ambao kulingana na wingi wa matokeo ambayo anakuwa amepata rais kulingana na kura za mtu mmoja mmoja zinawalazimisha ama zinakuwa zinawaelekeza wale wanaoitwa electors, ambao ndio wajumbe maalum ambao wameulizwa katika hili swali, kwenda kumpigia kura na kumuidhinisha, ambao ni hatua ya mwisho ya uchaguzi hapa nchini Marekani. Sasa tuanze na wenyewe hao. Hao wanakuwa ni watu ambao ni kama wafia chama, unaweza kusema hivyo. Wanakuwa ni wale watu ambao wanafia chama katika mambo mbalimbali, watu ambao walipata kuwa na nyadhifa kadhaa. Ukiangalia katika nafikiri ni andiko la pili hivi, itakuwa ni andiko nafikiri la pili ambalo linazungumzia kuhusiana na hili kutoka katika katiba ya Marekani, kwa sababu katiba ya Marekani ndio ambayo imewapa nafasi ama imewapa uwezo watu hawa kuweza kufanya hivi. Kumbuke katiba ya Marekani ndiyo sheria mama katika nchi, na hii ilikuja kutokana na kuja kufifisha ama kuziba ile ilikuwa inaitwa Articles of Confederation, na hii iliandikwa, katiba ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka 1789 Machi 4. Na kumekuwa na kuna maandiko kadhaa, kuna karibu vipengele 7 ambavyo vinaunda hii katiba, na kumekuwa na marekebisho 27 ya katiba hii, yakianza na masuala mazima ya mswada wa haki ambao ulikuwa na marekebisho 10 mwaka 1791. Sasa marekebisho ambayo yamepatia our electors, wajumbe maalum, ni katika ama article ya pili, na ukiangalia katika article ya pili kipengele cha kwanza, section ya kwanza, clause namba 2 ya katiba ambayo ilifanyia mabadiliko katika marekebisho ya 12 na marekebisho ya 23. Marekebisho ya 12 kwa mwaka 1804 na marekebisho ya 23 mwaka 1961. Haya sasa ndio yameeleza kuhusiana na hawa wanaoitwa electors ambao wanakuwa ni watu ambao wanasema kama ni kama vile wafia chama, na kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba hawawezi kushika, kama ulishapata kuwa senator, ulishapata kuwa mwakilishi wa baraza la wawakilishi, au ulishakuwa katika ofisi ambayo ina faida ndani ya serikali ya Marekani, huwezi ukawepo. Lakini zaidi ya hapo wanakuwa ni watu ambao unaweza kusema kama nilivyosema, wanaweza kuwa ni kama wafia chama, walimu, watu wa kawaida ambao chama huchagua. Kwa hiyo kama kipindi hiki cha uchaguzi, kabla ya uchaguzi mkuu, chama kinapitisha wale ambao wanaitwa elector. Kila jimbo lina idadi yake maalum. Kwa hiyo chama kitapitisha electors wao. Sawa. Alafu kinachofuata ni kwamba sisi tunapokwenda kupiga kura tarehe 5, tunakwenda kuchagua ni electors wa mgombea gani waende kumuidhinisha siku ya kwenda kuidhinisha piga kura. Kwa kuna hatua mbili za kuwapata. Kwanza wanapata nafasi ndani ya chama, kisha wanakuwa tu wamekaa, tunaweza kusema kwamba wamekaa pending kwa lugha ndogo. Alafu sisi tunapokwenda kupiga kura tarehe 5, kwa mfano kwa tarehe 5 mwaka huu, ama nasema tunapokwenda kupiga kura ambayo ni Jumaa 4 baada ya Jumatatu ya kwanza ya mwezi Novemba katika mwaka wa uchaguzi, unakuwa unachagua ni kati ya electors gani. Kwa sasa tunaweza kusema kwamba je, ni electors wa Kamala Harris au electors wa Donald Trump ambao watakwenda kupiga kura kwenda kuidhinisha. Kwa hiyo pia wanakuwa ni kama vile wanachaguliwa na kupigiwa kura licha ya kwamba sura zao na majina yao yanakuwa hayaonekani. Sasa ndivyo ambavyo hawa wanapatikana kupitia hizo process mbili. Kuna baadhi ya watu wanasema, je, ina maana hawa watu wanapigia marais mara mbili, kura wanapiga mara mbili? Hapana, kwa sababu anapokuwa akipiga kura kama mwananchi anakuwa sio elector kwa wakati ule, anakuwa ni mtu ambaye anasubiri, na ikitokea kwamba sasa ameteuliwa kwenda kupiga kura ama mgombea wake ameshinda, kwamba kundi lake ndio ambalo litakwenda kumuidhinisha, hapo sasa ndio atakwenda kama elector. Kwa hiyo atakuwa na nafasi moja kupiga kura kama elector, licha kwamba ukweli ni kwamba anaweza akafanya maamuzi mara mbili. Sasa hili ndio swala kwamba alimuuliza kwamba hawa ni kina nani? Hawa ni watu wa kawaida, wananchi wa kawaida ambao hawajawahi kuwa senator, hawajawahi kuwa mwakilishi katika baraza la wawakilishi na watu wengine ambao wanakwenda kupiga kura. Wanakuwepo hao wako 538. Sasa turudi nyuma kidogo. Nchi ya Marekani inatawaliwa ama imegawanywa na bunge lake limegawanywa katika chemba mbili. Bunge hili unaloona hapa limegawanywa katika chemba mbili, kwa maana kwamba kuna baraza la wawakilishi, hili lina wajumbe 438. Alafu kuna Senate ambayo ina wajumbe 100. Senate ina wajumbe wawili kwa kila jimbo, haijalishi ina ukubwa gani au ina idadi kubwa ya watu kwa kiasi gani. Kuna majimbo 50 wako 100. Baraza la Wawakilishi inategemea na idadi ya watu katika eneo husika, sio ukubwa wa ardhi, ila wingi wa watu katika jimbo. Na ndio maana jimbo kama New York ambayo ndogo sana ukilinganisha na jimbo kama Alaska, jimbo New York lina watu wengi licha ya kwamba linaingia mara kadhaa katika jimbo la Alaska. Kwa idadi ya watu inateua, ina determine ama inasema kwamba inakuwa ni kigezo cha idadi gani ya wawakilishi wawepo na idadi ya baraza la wawakilishi. Kila mwakilishi mmoja anakuwa anawakilishwa na elector mmoja katika jimbo husika. Kwa hiyo wako 538, na ili uwe rais lazima uzidi nusu yake. Nusu ya 538 naamini 200, 538. Yes. Kwa hiyo nusu ya 538 ndio maana hapo unakuta 270. Yes, 270. Kwa badala ya 239, 269 ambao ndio ambao wangetupa nusu kwa nusu, inabidi ushinde zaidi hapo. Ndio maana wanasema kwamba ukifikisha kura 270 za kimajimbo ambazo zinatokana na hizo idadi, hiyo idadi ya 538, hapo ndio ambao unakuwa umeshinda nafasi ya urais. Kwa hiyo rais wa Marekani anachaguliwa si kwa kura za moja kwa moja, ila kura zile za moja kwa moja zinamfanya aweze kupata wingi katika kura za kimajimbo, ambapo umesema kwamba ndio wale wajumbe maalum. Swali jingine nasema kwamba mgombea huchukua kura zote. Kwa katika majimbo yote kasoro naamini jimbo la Maine na Nebraska, haya ndio majimbo pekee ambayo mgombea unapata, wagombea wote wawili wanaweza wakapata iwapo tu watakuwa wameshinda majimbo. Kwa hiyo unapokuwa umeshinda jimbo moja, ukishinda jimbo moja unachukua kura naamini mbili, alafu nyingine utachukua kulingana na namna ambavyo umeshinda katika vitongoji. Tumie neno vitongoji, ndivyo ambavyo vitaamua namna gani ambavyo utaweza kupata kura. Lakini mbali na hapo, majimbo mengine yote utaweza kuchukua kura zote. Kwa hiyo ndipo hapo ambapo unaona kuna ugumu, kwa sababu ukiangalia kama Pennsylvania mwaka 2016 walikuja hapa DC wakampigia kura Donald Trump, kura zote naamini ni kura 20 kama sikosei, katika jimbo la Pennsylvania. 2020 kwa sababu Biden alikuwa ameshinda, walikuja kwa kura zikaenda kwa Joe Biden. Jimbo ni hilo hilo moja, lakini haijalishi umeshinda kwa kiasi gani. Unaweza ukashinda Maryland kwa kura milioni 2 tofauti, ukapata kura zako 10 labda za kimajimbo. Ukaenda California ukashinda kwa kura 15,000, ukashinda kura zote 55 za kimajimbo. Ndio maana wapo watu ambao licha ya kwamba walipata pungufu ya kura za mtu mmoja mmoja, lakini wakashinda kimajimbo kwa sababu ya namna ambavyo zile kura za kimajimbo zinakuwa allocated. Mfano mzuri ni Donald Trump ambaye alipata takriban kura milioni 3 pungufu ya Hillary Clinton, lakini akawa ameshinda. Mjumbe anaweza kujichagulia? Hilo ni swali jingine kutoka kwa Nathan. Yes, mjumbe. Kwa hiyo kuna nyakati fulani ambapo kuna kitu kinaitwa faithless electors, na hii imetokea. Nikiangalia hapa kama naweza nikarudi katika baadhi ya maandiko, wanasema kwamba wapo ambao hawalazimiki kumpigia kura yule ambaye anakuwa ameshinda.
Na imetokea mara kadhaa, lakini baadhi ya majimbo wameweza kuweka kama fine hivi ama inakuwa ni kosa kwenye majimbo kama New Mexico, ukiwa faithless hiyo ni fourth degree felony, ni kama kosa la jinai katika ngazi ya 4. South Carolina huko ni kosa. Oklahoma unaweza ukapigwa fine dola 1,000. North Carolina ni dola 5,000. Lakini inawezekana, na haya mambo yamekwisha kutokea mara kadhaa. Mwaka 2016 ilitokea ambapo watu 7 walipiga kura tofauti na namna ambavyo matokeo yamekuwepo katika majimbo yao, na hiyo ilikuwa ni kura nyingi zaidi kupata kupigwa tangu mwaka 1972, lakini pia ilikuwa ni jumla ya kura nyingi ambazo zilipata kutokea kwa hao watu tangu mwaka 1974. Ilikuwaje 2016 katika uchaguzi? Ilikuwa ni Trump dhidi ya Hillary Clinton. Wagombea wawili kutoka Texas waliamua kutompigia kura Donald Trump, wakapiga kura kwa governor wa Ohio John Kasich pamoja na mwakilishi wa zamani wa Texas alikuwa anaitwa Ron Paul. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Trump ambaye angeweza kushinda kwa kura 306 akashinda kwa kura 304. Lakini wakati huo upande wa Democrats kulikuwa kuna wengine ambao walimbwaga Hillary Clinton kutoka Hawaii na Washington State. Watu watano walipiga kura kwa Senator Bernie Sanders wa Vermont, lakini Colin Powell ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Marekani, lakini pia Faith Spotted Eagle ambaye ni mmoja kati ya watu wanasema kwamba wa asili ya Amerika, wa Marekani wanasema ni Wahindi wa Marekani, semaje, ni wa walikuwa wanaitwa kama Wahindi wekundu hivi, wale ambao wamekuwa wakishughulikia kuhusu haki zao za kibinadamu. Kwa hiyo hulazimiki kupiga kura, lakini kwa sababu namna ya kupata nafasi ya kuwa elector pamoja na kuwa mfuasi kindakindaki wa chama na pengine mgombea, basi chance ni kwamba kama ukiteuliwa kuwa mjumbe ukiwa elector, basi unategemea kwamba utakuwa ni faith one, hakutakuwa na faithless elector. Lakini kwambie kwamba uchaguzi nchini Marekani mambo kadhaa. Kwanza, uchaguzi unafanyika katika ngazi kadhaa. Kuna baraza la wawakilishi wao hufanya uchaguzi kila baada ya miaka 2. Kuna Senate wao hufanya kila baada ya miaka 6, na rais ambao ndio uchaguzi mkuu sasa unaitwa yes, general election, hiyo huwa wanafanyika kila baada ya miaka 4. Katikati ya muhula wa rais kunakuwa kuna wale ambao theluthi ya masenate huwa wanabadilika kila baada ya miaka 2. Kwa hiyo ndio maana katika kila uchaguzi kutoka kuna takriban asilimia 33 ya maseneta ambao wanaingia katika kupiga kura. Nani ataongoza Senate katika uchaguzi huo inategemea na idadi ya watu wangapi katika hiyo cycle wanakuwa wakitetea. Ndio maana kuna wakati ambao wanasema kwamba huu ni wakati wa Democrats wanaweza wakachukua uongozi, ama wakati ambao Republican wanaweza wakachukua uongozi. Sababu kubwa ni hiyo kwamba wanaangalia katika cycle ya wale ambao watakwenda kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka huu, katika hawa takriban 33 hivi, wengi wanatetea kutoka katika chama gani? Kwa sababu mara nyingi kama chama ambacho kinatetea kina shida au hasa kama ndiye ambacho kiko White House, huwa inakuwa ni changamoto kubwa sana. Rais anapigiwa kura, lakini kura zile zinakuwa hazina maana sana, kwa sababu kura zile zinaelekeza katika kura za kimajimbo, na kura za kimajimbo zinakuwa ni baadhi ya watu ambao wanakuwa wamepigiwa kura chini ya kivuli cha picha ya ile ambayo tunakuwa tukimpigia kura. Na hii ndio siasa ya Marekani. Shukrani sana Nathan kwa swali. Na wewe pia kama una swali, kama nilivyosema, hii ni kati ya vitu vigumu pengine vya ovyo sana kuweza kuvielezea kuhusiana na swala zima la uchaguzi, kwa sababu tutakwenda kupiga kura. Yule tunayemuona tunampigia kura, hatumpigii yeye, tunapigia wale ambao tunaamini kwamba watamuidhinisha yule yule hapo baadaye ndio aweze kupita. Kama una swali, tuendelee kujuzana hapa hapa. Shukrani sana sana Nathan kwa kuweka swali. Shukrani zaidi kwa brother Frederick Bundala Skywalker kwa kuweza kuweka pale ambapo sehemu ya hadhira yako imeweza kuuliza maswali. Tuko hapa kuburudisha, kuelimisha na kushirikisha. Kama una swali, weka.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.